Baada ya kutokea hili tukio, sisi tukaamua kuassess, hatukukurupuka. Tukaamua tutulie, tufanye assessment ya kuangalia impact. Kwa kweli hali ilinipa faraja sana mimi kama mbunge. Jana baada ya kufanya kazi zangu, nilikuwa na kazi ya kusimama kwenye vijiwe mitaani, kwa sababu kila mtaa niliyopita nilikuta watu wamekaa makundi wanajadili swala hili positively. Wanajadili swala hili positively, na walipoona gari yangu walisimamisha, wakanishusha, na nikaenda nikasikia mawazo yao. Juzi lilipotokea hili swala kidogo nikasema hii imekuwaje, lakini jana baada ya kuzunguka mitaani na kuangalia hali ya wananchi, nikagonga kawiski kidogo usiku hata toti mbili, nikalala kwa sababu nikajua hali ni shwari. Hawa watu wametuimarisha zaidi wenyeji na kwenda kuunga mkono juhudi. Wale ni wajinga na ni mapoyoyo ambao hawajui misingi walioisimamia. Sisi tuna vitu hapa tunavisimamia. Hatuko hapa kwa ajili ya mkate, tuko hapa kwa ajili ya neema ya Mbeya, tuko hapa kwa ajili ya neema ya wanambeya ambayo ina reflect neema ya taifa la Tanzania kwa ujumla.
Madiwani 10 na wanyongeza mmoja wamehama chama hiki, na kwa bahati mbaya wamehamia Dodoma ambaye mji si wetu. Kwa kifupi sana, katika hapo waliodamka asubuhi alfajiri jana waliagana. Kwa halikuwa tendo la bahati mbaya, lilikuwa limepangwa na kuratibiwa kwa muda mrefu.
Hayo bado tunaongoza jiji letu la Mbeya. Hayo bado tunaongoza jiji letu la Mbeya. Diwani ambao ya 15, kwa sababu huyu mmoja au mmoja amekufa, 15. Na kati ya 15 sisi tuna uhakika madiwani waliobaki wako imara. Msiwafukuze. Msiwafukuze, wacheni waondoke. Na hawa watu wametusumbua kwa muda mrefu, tufike nao kwenye chaki ili Watanzania wajue. Na hii nafasi tuliyobaki nayo ni nafasi ya kuiunganisha Mbeya, na ninaamini hii safu iliyoko mbele yangu, ninaamini itakwenda kufanya kazi mara mbili ya hawa walioondoka. Mungu